Mwanangu, njoo huku, njoo huku mama.
Gari yangu iko wapi?
Asante sana, asante sana, asante sana, asante sana.
Asante sana. Naomba sasa tusimame jamani, Bishop Gwajima in the house. Naomba tafadhali tusimame tupige makofi sana sana, mtumishi wa Mungu. Karibu sana, karibu sana, karibu sana. Asante sana. Nilikwambia kwamba mambo yataendelea kuwa mazuri zaidi na zaidi, na sasa mambo yanazidi kunoga. Bado mabishop wengi watafika mahali hapa, kwa hiyo naomba tuendelee kujiandaa. Mtumishi wa Mungu, tunajua una ratiba ndefu, hususan kwa siku ya kama ya leo ya Jumapili, lakini umeungana pamoja na sisi, nasi hatutabeza jambo hilo, ni neema ya ajabu. Ningeomba sasa tafadhali, ile kwaya ambayo nimeitaja Jerusalem Choir waweze kuwa hapa mbele mara moja. Wakati huu ningeomba Joshua Generation, Joshua Generation tafadhali chap chap, muweze kuwa hapa mbele. Ningeomba chakula kinataka kugawiwa hapa sasa. Watu wote ambao mko nje, naomba muingie ndani. Naomba tuwatangazie mashemasi, tuwaingize watoto ambao wako nje waingie ndani, na utaratibu ni kwamba wakati wa chakula tutatokea mlango ule, tutaingilia hapa kurudi huku ndani. Okay? Chakula tunakula kila siku, kwa hiyo usiwe mtumwa wa chakula leo. Yaani unakula tena kwa siku, wengine wanakula mara tatu, wengine mara nne, wengine mpaka mara tano, na kingine anaanza kukemea. Kwa hiyo naomba tusihangaike na chakula, ni jaribu dogo sana, ingawa si kwa watu wote. Kwa sasa naomba mashemasi muingize watu wote ndani ili tuweze kufanya utaratibu wa chakula vizuri. Kwa sasa karibuni tafadhali Jerusalem Choir moja kwa moja. Wakati huu ninaomba Joshua Generation msituangushe.
Mwambie akipata muda aje apekue pekue kwangu kule, anaweza ukipata anachohitaji. Ukisupport aliyeitwa na Bwana, umemsapoti Bwana na hatima yako inakuwa tofauti kabisa. Naomba niwashukuruni sana ndugu zangu, nitatenga tena muda mwingine nikiwa na nafasi hiyo. Sio mara ya mwisho mimi kuja hapa, ni mara ya kwanza itakayofuatiwa na mara nyingi zaidi kuja hapa na kuwatia moyo na kusonga mbele. Kazi ya Pastor Emmanuel ni kazi ya Mungu na itadumu milele hata milele. Amen. Baba Mungu, katika jina la Yesu namleta Pastor Emmanuel na mkewe katika mkono wako. Umewaweka kuwa waanzilishi wa huduma hii ambayo inaanza kama taa inayowaka gizani, lakini giza halitaweza kuizimisha. Na ikabidhi huduma hii na kila mahitaji yote yaliyopo, mahitaji ya vyombo, mahitaji ya magari, mahitaji ya ndege, mahitaji ya meli, mahitaji ya utawala, mahitaji yote ambayo yataifanya huduma hii ng'ae kama nuru inayong'aa gizani. You are the provider of all that we need. Naomba Bwana usimame pamoja na mtumishi wako na wale wanaofanya kazi pamoja nao, wape chakula, wape nyumba, wape mavazi, wape kila kitu kinachohitajika. Mwisho wa siku huduma hii iwe baraka, si katika eneo hili tu, katika taifa la Tanzania na miisho ya nchi. Au hamkusoma au hamkujua kwamba yeye Bwana ni muumba wa mbingu na nchi, hachoki, hasinzii, halali na akili zake hazichunguziki. Ninaamuru kuanzia leo baraka ya Elohim, El Shaddai, El Shama, Jehova Nisi, Mikadesh, Eliolama, Tiskenu, niko ambaye niko, ikae kwenye nyumba hii na kwenye huduma ya mtumishi wake na mkewe na watendakazi pamoja nao na watoto wao na watu wote watakaokuja katika nyumba hii, katika jina la Yesu Kristo, amen. Amen. Asante sana Pastor. Shukuru sana.
Pigie Bwana Yesu makofi tafadhali. Hayatoshi kwa baraka hizo. Piga makofi tena ya nguvu. Haleluya.
Jamani, tafadhali, wakati Bishop inabidi aendelee na majukumu mengine, tunamrudishia Mungu sifa na utukufu. Piga makofi na vigelegele wakati tunamsindikiza Askofu Pastor Luvanda, tafadhali tuendelee.
Asante sana.
Haleluya.
Sasa utaelewa kwa nini Pastor Masanja askofu anajiitaga papa. Maana kwa hiyo historia tuliyopewa, aliyoanzisha makanisa mpaka leo yamefika huku, anastahili kuitwa papa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ninaomba mashemasi wanaendelea kuwatoa watu nje kwa ajili ya chakula. Taratibu tu tupate.
Kwako na unatimiza mwaka wa kupitia kanisa lako, pengine labda siku ya leo unaizungumziaje? Una furaha kiasi gani?
Jambo la kwanza, kila mtu anajua kama Mungu anakupa nafasi ya kufanya huduma kwa mwaka mzima ni jambo la kumshukuru Bwana, kwa sababu wako watu waliodhani tutaishia mwezi mmoja, wengine walidhani miezi miwili, lakini tumeona Mungu akituheshimisha na kutufikisha mwaka mmoja. Hii sio kitu kidogo, sio kitu cha kubeza. Kwa hiyo namshukuru sana Mungu. Ndio maana nikamwambia ndugu zangu tukutane mahali hapa, tumshukuru Mungu, tufurahi kwa pamoja, na watu wamemheshimu Mungu, wameonekana, wamekuja na wametii. Hivyo ninamrudishia Mungu sifa na utukufu. Yes.
Kuwepo kwa kuja kutembelea leo na mbunge Gwajima, kwako ni tafsiri vipi Masanja?
Na niseme tu jambo zuri kuhusiana na Bishop Gwajima, mimi kwangu amekuwa baba, amekuwa rafiki, amekuwa mshauri kwa mambo mengi. Ndio maana mkiangalia hata kwenye nyimbo yangu ya Kemea Pepo, unamwona Bishop Gwajima yuko pale, tunapiga naye step. Kwa nini? Ni kwa sababu ninakubali kujifunza kwake, nakubali kushaurika pale anaponishauri, na kwa ajili hiyo ananipenda kama kijana wake pia. Kwa hiyo nilipomkaribisha hata siku ya leo, unaona ratiba yake ilivyo bize. Alikuwa Dodoma, lakini Jumapili ni siku ya ibada kwake na wanafanya ibada hadi jioni, lakini ni siku ambayo ni lazima ashughulike na vitu vya jimbo lake, kukutana na ndugu zake, jamaa na marafiki, akaweza kuspace na kukanyaga kwenye madhabahu ya Feel Free Church. Hivyo tunamshukuru Mungu na ninajua huu ni wakati sahihi wa Bwana. Yeah.
Japo kwa ufupi tu ulikuwa unajaribu kuzungumza kuhusiana na changamoto ambazo umezipitia mpaka leo hii umeweza kufika hapa, namna ambavyo wakati umeanza kutoa neno la Mungu. Kwa kifupi tunaweza kutuelezea historia namna ambavyo changamoto kuna kukutana nazo?
Okay, siwezi kuongelea historia. In short niwaambie watu waelewe. Nina wakati mwingi sasa hivi hata nikiwakaribisha watu kanisani, kuna watu wanadis, kuna watu wanasema maneno yote wanaweza kusema kwenye mitandao ya kijamii, lakini hivyo vyote havibadilishi kile Mungu ameweka ndani yangu. Ndiyo sababu wakati wote mimi naendelea tu kuifanya kazi ya Mungu, kwa sababu wao sio walioruhusu mimi nifanye kazi ya Mungu. Hawana cha kusimamisha kwenye kazi ya Mungu. Mimi ndio niliyeitwa, mimi ndio ninayefanya. Kwa hiyo mwisho wa siku chochote wanachosema kibadilishi kile Mungu ameweka ndani yangu. Lakini wale wanaoamini wanapokea, wanabarikiwa. Tumeona wagonjwa wakipona kwenye madhabahu hii, vipofu wakiona. Tumeona mambo makubwa ambayo kwa macho ya kawaida hatukuweza kuamini, lakini Mungu amewafanyia watu. Ndio maana unaona kila itwapo leo watu wanaendelea kutuamini. Wanaokanyaga wakikanyaga mara moja wanajisikia kubaki na sisi, kwa sababu tunafundisha neno la Mungu lililo hai, injili isiyogoshiwa, na hivyo sifa na utukufu vinamrudia Bwana.
Wewe ni askofu wa Free Church. Mpaka sasa hivi mafanikio ya mwaka mmoja wa kanisa lako, kuna wachungaji wangapi wako chini yako na kuna makanisa mangapi na yanapatikana maeneo gani pia?
Okay, sisi tunachofanya kama huduma ya Feel Free Church, wachungaji wa matawi yetu sio tu wale wanaotoka walikotoka waseme mimi nataka niwe chini ya Free Church. Mimi nafikiri no, ni wachungaji ambao wanakuwa kwenye huduma yetu, wanakuwa trained waijue doctrine ya Feel Free Church. Then wakisha kuwa tayari kwenda kutumika, tunaenda kuanzisha huduma sehemu, alafu anaisimamia, anaendelea. So far tumeanza Free Church Katavi, yuko Pastor Malela anaendelea vizuri. Tunaanza Free Church ya Arusha mwezi huu wa 7, tunaanza pale, tutakuwa pale kwa wiki kama 3 kabla tumwache Pastor Raphael pale kwa ajili ya kazi ya Mungu. Hivyo hivyo tutaendelea nchi nzima, hatimaye nje ya nchi. Sijui unaelewa. Umeanza kunisikia mimi toka mchungaji mtarajiwa, leo nikiwa askofu unashangaa, kwani uaskofu ni wako? Kwani nakutumikia wewe? Wewe unaumwa nini mimi nikiwa askofu? Wewe unapungua nini mimi kuwa bishop? Haleluya. Na nawaambia kuna watu wanafikiri tu mimi ni bishop. Naelekea kwenye upapa, yani natoka hizo level za ubishop. Mbaki nao nyinyi ubishop. Mimi hata niende kwa papa maana sio wengi, unaelewa? Nayo mabishop wako wengi, ndio maana mineno mineno. Acha niende kwa papa tubaki wawili. Unaelewa? Duniani wako wachache. Na najua papa hawezi kumind kwa sababu kwanza hata ajua kama kuna papa mwenzangu yuko Kinondoni. Unaelewa? Kwa hiyo hamna beef. Ila kwenye uaskofu kwa sababu wako wengine pia ndio hapo kuna wanaoumia. Kwenye uchungaji kwa sababu wako wengine nao ndio wanaoumia. Kwa hiyo vururu vururu.